Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sheikhuna Aljalil, Sheikh Imam.
Subhanallah.
Huyu ni Imamu Sheikh Saidi, imamu wa Masjid Sheikha Binti Zahir, ndio imamu wetu huyu. Naam Sheikh, hii ni nyumba yako ambayo wafadhili wanakujengea ili upate urahisi wa kukaa na kuongoza vizuri katika hii masjid. Pia kuna madrasa hapa naiona, mashallah, ina vyumba vitano, ni madrasa kubwa kabisa. Je, umejipanga vipi kuiendesha madrasa hii? Na wewe mashallah utakuwa uko hapa pamoja na msikiti kwa wakati mmoja, au una wasaidizi ambao watakuwa wanakusaidia kwenye hizi harakati? Na ikiwa wanakusaidia vipi utakuwa unapata cha kujishika na kujishikiza ukaweza kuendesha na ukashughulikia bila ya kuingiliana na mambo ya kimaisha yako?
Rahman Rahim. Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia neema hii. Ni wengi ambao wanaitamani, lakini Allah ameielekeza kwetu.
Mashallah kabisa,
Kwa hiyo hatuna budi kwanza kumshukuru yeye kwa wingi wa neema ambazo ametuneemesha katika eneo letu hili la Mirungu.
alhamdulillah, alhamdulillah.
Huu ni ujenzi wa nyumba ya imamu.
Naam,
Pia ni kitu ambacho nimekipokea kwa furaha kubwa, kwa sababu ni mtihani kuwa imamu anakaa mbali na msikiti.
mashallah, sawa kabisa,
Imamu ni kiongozi wa msikiti, anatakiwa muda wote awe karibu na eneo la msikiti.
sahihi.
Lakini changamoto zetu huku kwamba imamu hanaishi Tandika, msikiti upo Kariakoo. Kwa hiyo imamu lazima kwanza aanze kupanda madaladala, asukumane na usafiri, na yeye ni kiongozi katika ibada. Sasa akichelewa njiani na usafiri, manake kule ibada atakuwa amejaribu. Lakini kwa hii ni neema kubwa, tunamshukuru Mungu na awalipe kheri wale wote ambao wamejitolea katika jambo hili.
Mashallah, mashallah, amin, amin ya Rabb, amin.
Upande wa pili, hii ni madrasa. Ni kilio ambacho binafsi nilikuwa muda mrefu nakililia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na eneo letu hili.
Naam, naam,
Ni eneo ambalo lilikuwa pori, lilikuwa halina kitu, halina watu, ni mji mpya tuseme.
naam, naam,
Kwa hiyo sisi tuko muda mrefu kiasi, lakini maendeleo ya dini ilikuwa hakuna. Tunatoka kufanya kazi nje ya eneo hili, tunatamani kufanya kwetu, ilikuwa hatuna uwezeshwaji. Lakini sasa Mungu ametuletea watu, wametokea madrasa kubwa kabisa. Binafsi yangu napenda nishirikiane kuwa imamu, lakini pia niingie katika madrasa, kwa sababu hata hiyo swala inaanzia madrasani.
naam, naam,
Tuweze kuwafundisha watu na kuelekeza swala zao kupitia madrasa hizi. Tuna vyumba vitano, alhamdulillah, ni madrasa ya kisasa. Madrasa nyingi ziko kama vile za kizamani, ni upenuni mwa nyumba ya mtu, wa alifu be wanakuwa humo, wanawake wako humo, wanaume wako humo.
naam.
Lakini kwa mfumo huu tunaweza kugawa madarasa, wanawake wakawa na darasa zao, wale wanaoanza mwanzo wakawa na darasa zao, wanaosogea upeo wa mbele kidogo nao, hata jinsi ya kupanga ile barnamiji inakuwa ni rahisi kujua hawa naanza nao vipi,
Kwa hiyo utakuwa na mpango maalumu wa kupanga madarasa kwa mujibu wa mtu wa uwezo wake na elimu yake alipofikia.
uwezo wake. Kabisa kabisa.
Naam, Shekhe Imamu mashallah akajipanga vizuri kuipokea madrasa hii, na kwa vile atakuwa anaishi hapa, mimi naamini maendeleo yatapatikana.
Inshallah.
Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kheri Sheikh Said bin Ali al-Hinai. Allah subhanahu wa ta'ala an yujzihi ahsana aljaza, wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yakuna hadha almabna masjid wa madrasa wa bait almuallim an yakuna fi mizani hasanatihi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim.
Amin. Amin. Qalbi salim. Amin.
Nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yazila anhu alhammu walgham walmarad walfitan ma dhahara minha wa ma batan fihi wa fi a'ilatihi wa fi kulli almuslimin برحمة الله.
Amin. Amin. Mabatan. Amin. Amin.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، خصوصا منهم شيخنا العزيز
Amin. Amin ya Rabbi. Said bin Hinai.
Sheikh Said bin Ali Al-Hinai.
Bin Hinai.
Allah subhanahu wa ta'ala an yutihi ahsana ma huwa arad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.